If we only have one pot, if we only have one pot, we only have one. Na ndio tunatumia kupika, tunaipenda, ndio tunashughulikia, ni yetu. It's one pot. And then a snake gets in. By mistake, by coincidence, or by whichever, but a snake gets in. So, what are we going to do? How can we get the snake out of the pot? Please help. Let's get the snake out of the pot.
Pour hot water.
Mom says pour hot water. Hewa! Welcome. Inside. We pour hot water inside.
In the pot.
Hey, nakufa.
And then snake is there.
Yes.
Okay. What will happen?
It will jump out.
It will jump. And then what happens?
You kill it.
Hewa! Mom says we pour hot water. What do you think? Tuko na nyoka imeingia ndani ya nyungu. Tunataka tutoe hii nyoka na hii pot ni yetu ni moja. Tuko na pot moja, nyungu ni moja na nyoka imeingia ndani. Tutafanya nini? What do you think? In adult learning, all answers are correct. So usisumbuke na swali na jibu yako hapa, hakuna mtihani. Tunatafuta solution. Munisaidie. Anyone? Tumepata moja, tuweke maji moto.
Onyeshe panya.
Tumuonyeshe panya.
Nje, nje.
Eh?
Si hapo ndani utaonaje panya nje?
Hapo ndani. Na unajua pot hapa juu inakuanga mdomo kidogo. Hapo ndani na tumekutuka. Sasa na saa ya kupika imefika, tunasikia njaa. Nyoka iko ndani. Tutafanya nini?
Naweka pot kwa moto.
Eh? Alafu
Asubuhi anatoka.
ikitoka? Yes.
Nitabeba hiyo poti nipeleke nje, nilalishe hivi itatoka yenyewe.
Unachukua unaenda unabeba pole pole. Kwa hivyo uko na hiyo nguvu ya kushika nyoka iko ndani, kobra iko ndani, unashika una. Haya, mwingine anasema yeye atashika nyungu, atoke nayo pole mpaka nje. Mwingine amesema ataweka kwa moto. Chwa, ikiwa na nyoka ndani. Nyoka isikie ichomoke. Na unajua nyoka ikishasikia harufu ya moto, and when a snake is scared,
Fight back.
yes, it becomes venomous.
Very bad.
And it knows things are not good here.
And not good.
So it becomes venomous. Immediately it knows you want to get it out. It turns out to be violent.
Kabisa.
And guess what? When it becomes violent, the only thing that comes to the mind of a snake is biting or spitting.
Bite. Spit.
Haya, what else do we do? How can we get? Yes, ma'am.
I will cover it juu, nitafunika juu tight kabisa, itoe hewa, asuffocate akufe.
Tafunika juu. Kabisa. Haya, very good. Nice answer. You suffocate it.
Nitatengeneza uji.
Tatengeneza uji. Uji. Sasa poti ni ile moja. Uji tutapika na nini? Na poti ndio hii. Jamaa ako ndani ya ile yenye tunapikia uji. Tutamtoa aje huku ndani? Tutafanya nini ndio tupate hii? Hey.
Nitaingiza pusi ndani.
Hey, what a great idea. Huyu amesema mimi nitafuta pusi, chungu nitumbukize ndani. We, wapambane huko. Chungu chungu. Hey, hey. Hiyo ni haya sawa. Mwingine, what else can we do? What else can we do? You want to say something? Okay. What do you think? What do you think? Okay. Now, marriage is a one-time thing. Marriage is like a pot. There are three things, note them down, that are good with marriage. Three things you should know about marriage. Number one, and then I'll tell you the story of the pot. Three important things about marriage. Number one, we should know, according to Genesis chapter number 2 and verse 18. Genesis chapter 2 verse 18, the Bible says, "And the Lord said, it is not good for the man to be alone. I will make him an helpmeet for him." So if God is the one who created marriage, then the first thing God wants us to have a happy marriage. Write that one down. God wants us to have a happy marriage. I want you to say those words. Want to go? God wants me to.
God wants us to have.
Now, personalize it. Say, God wants me to have a happy marriage. Want to go?
God wants me to have a happy marriage.
Now, if you're seated next to your person or your spouse, mwambie, God wants us to have a happy marriage. Chepshi, God wants us to have a happy marriage. So hiyo ushike. That is point number one. Ya kwamba Mungu anapenda tuwe na marriage nini? Mzuri. Sawa? According to Genesis chapter 2 verse 18. Number 2, God has a plan. God has a plan for our marriage. God has a plan. In every marriage, there is the plan of God. God has a plan. Mungu anakuanga na mpango na kila marriage. We always quote Jeremiah chapter 29 verse 11 that says, For I know the plans I have for you to give you a hope and a future. That applied to marriage. God has a plan for the two of you. God had a plan. Kuleta Rebecca kwa nyumba ya Isaac. Ndiye aweke two nations. Wa process two nations together. So the same way God has a plan for us. There is a plan of God in your marriage. So say with me, there is a plan of God.
There's a plan.
Oh, we say together, there is a plan of God
There is a plan of God in my marriage.
in my marriage. Now tell your person there is God's plan in our marriage. There is God's plan in our marriage.
There is God's plan in our marriage.
Sawa sawa, kuna mpango wa Mungu kwa ndoa yetu. Si mipango yetu peke yake, pia mpango wa Mungu upo. Are we together? Now, number 3. Satan or Satan, you are writing it down?
Yes.
Iandika pole pole. Satan is the enemy of our marriage. Not each other. Satan is the enemy of our marriage. So, say with me, Satan is the enemy of my marriage.
Satan is the enemy of my marriage.
Now you tell your spouse, Satan is the enemy of our marriage.
Satan is the enemy of our marriage.
Sasa ujue hivi, si mtu yako ndio mbaya. Shetani akitaka kuvisit mtu hakujangi na pembe. Hiyo theology ya pembe na mkia mweusi si yetu. Nani aliwaambia shetani ni Mwafrika? That is a lie. Huyo mweusi huyo, hakuna mahali Bible inamsema ni jamaa mweusi. You know the devil is a fallen angel. Na hakubadilisha umbo ya kuwa malaika. An angel is an angel. Na yeye ni fallen. Akitokea hapa, Bible inasema hata wengine wanamwabudu bila kujua. Maana anatokezea kama malaika wa nuru. See, that is what the Bible says.
Yes.
So when he comes, he doesn't come as the devil with. Hata ukikutana na yeye na pembe na mkia utamsikiza.
Yeah.
Lakini ndio ukutane na msichana anakwambia huyu jamaa alinidanganya. Shetani kabisa, pepo. Lakini ni jamaa ndiye alikuja, akamkatia vizuri. Mwisho anasema ilikuwa ni nini? Ni pepo, ni shetani. Hujai koniwa na mtu ama ukakuta mtu amekoniwa, anasema mimi nilikutana na ndugu ama dada msmart mzuri, anaongea kitungu, anaongea Bible, yani amejaa mambo, lakini akaniibia. Mwisho anasema kumbe ilikuwa ni nani? So the enemy of our marriage is not each other. The plan of God, number one, tumesema ni nini about our marriage?
Wants us
God wants our marriage and wants us to be happy in marriage. Hakuumbia Adam Eve wakuja wakasirikiane. Aliona Eve, ukienda kwa Adam, Adam will be more happy than he is, because the Bible says he was lonely. That was the original plan. He was a lonely man. Mungu akaona huyu jamaa hata kama nimemuumbia wanyama, milima, kuna kafuraha fulani amekosa. So wacha nimuundie mtu mwenye akiona atakuwa na furaha. Na akafurahia kwanza, alipofurahia hata alimuita kajina. Si hata unajua ukifurahia unaitanga mtu jina fulani. Na unajua ikichemuka na jina unamuitanga. Sijui kama mimi sijui ndoa zenu. Najua yangu, acha niseme kwa ukweli. Kuna mahali temperature ikishuka ikipanda, kuna jina nikiitana najua he, hapo kuna vile temperature imeenda. Hapo hapo uitangi mtu ile jina soft. Ni ukweli ama si ndio? Kuna jina fulani mpaka unaweza muita jina yake ile original, James. Anajua, he, leo nimeitwa James. Wow, wow, wow. Hapa lazima kuna maneno. Si ndio?
Umeitwa we Christine, unajua hey, leo ameniita jina. Haniitangi jina, lakini leo kuna jina si ile babe ameniita ile kajina yake soft. You know, there is that name. So God wants us to be happy. Si tuko salama mpaka hapo? Namba 2 tumesema God has a plan for this marriage. Now the challenge is, if we don't embrace that plan and bring it and know it and execute it, what happens? Tunaanza kuenda kwa plans zingine, kutafuta pesa, kufanya, we forget the plan ya mwenye alituleta pamoja. Because no matter how you met, hata David aliua mtu ndiye akaoa. Aliua mtu na akachukua bibi yake. Lakini Mungu alikuwa na mpango kwa hiyo ndoa. Yeah? Who was born? Okay. So there was plan. Okay. Hiyo theology najua tutasumbuana na nini. Lakini it is true. Si alioa Bathsheba. Bathsheba alikuwa bibi ya mtu. Oh, na ndiye alikuja akazaa King Solomon. Mwenye yako kwa genealogy ya Jesus. All right. So there was God's plan inside. So hata kama mlikutana sokoni na pepe bagi ya unga na ya mahindi akaenda naye akisiagia akakosa, bado mpango ya Mungu haibadiliki. It is there. Kama mlikutana kwa supermarket, hiyo ni yenu, lakini mpango ya Mungu, Mungu ako na mpango kwa marriage. And there is a plan inside. So, are we executing the plan? Number 3, tumesema hapo sasa ndio ninaanzia, tuna adui mwenye yako kwa hii nyungu. Nakumbuka nyungu yangu? Nyungu si mbaya. Kuna wengine watavunja waking'ang'ana kupiga hiyo kitu itoke. Wana, na unajua nyungu ukigonga, what happens? Itapasuka. Na ikipasuka, umeenda ukakuta mahali kuna repair ya nyungu. Nyungu inarekebishangwa kwa manufacturer peke yake. Huko kwa mfinyanzi, Jeremiah chapter 18. Ikitoka kwa mfinyanzi ikanyage nje, ishaanikwa imekauka. Hauwezi kuifinyanga tena. Ukifinyanga ni kubomoa. So nyungu usipochunga utavunja. So huyu nyoka ndiye ameingia. The nyoka is the devil. The nyungu is our marriage. Sasa huyu jamaa amekuja ameingia bila kuinvitiwa, maana amesikia harufu ya nyama iko ndani, amesikia vitu mzuri ziko ndani, amekuja ameingia kwa ile nyungu yetu ya marriage. Sasa tutamtoa aje? Tufunike. Tuambia tufunike, akosuffocatie ndani. Yeah? Tumeambiwa tumwage uji moto. Tumeambiwa tuweke maji moto. Tumeambiwa tuweke kwa moto. If you put this devil that is in the marriage kwa fire, what will happen? Atatoka na atauma mwenye ako around. You know? Becomes wild. Amepata nafasi, ameingia. The best thing is to avoid him from coming in. Hallelujah. The best thing, maana kumtoa si rahisi. Let's agree. Ni rahisi ama ni ngumu? Si rahisi. Kutoa nyoka ndani ya chungu si rahisi. The same way, to get the devil out of marriage is not easy. So what is the way forward? Let's protect our marriage asiingie. So nyungu usiwahi wacha open. Always keep your nyungu closed. So hii nyumba sisi tulioana, fungia. Hatujui anaweza pitia kwa pesa. Tulisema kuna miguu nne. Mnakumbuka story yetu? Ah, mnikumbushe sasa wanafunzi wazuri. Tulisema marriage iko na vitu nne. Stool ya kwanza, the first one.
God wants it to
Mi bishop hapana, nataka pande hii. Wale tulikuwa, wangapi walikuwa last time tukiwa hapa? Ah, very good. Now you can go back to your notes. The reason why we write is so that we may remember and revise. So go back to your notes. If you wrote somewhere, please check. Number one. Yeah, fornication. Oh, communication. Sawa. Very good. Communication. Mguu mmoja inaitwa communication. Very good. Ya pili? Financial management. Na inaitwa finances. Number 3, in-laws. Very good. Unaona tunakumbuka. Number 4, bedroom. Bedroom issues. But tangu tuachane, have you seen any of those zikiwaka? Umeona, was it a reality we talked about here? Ni ukweli? Very good. Angalia zile challenges umekutana na watu wanakuambia ndoa yangu inakaa hii, ndoa yangu inaenda, unatafuta kitu moja kati ya hizo nne. So, hizo vitu nne ndio shetani hutumia Ingia ndani ya ndoa. Ukivunja mguu moja ni kama umefungua nyungu yako, umempea ruhusa aingie. Nyoka hahitaji nyungu yote ifunuliwe, anahitaji kamwanya tu. Ukivunja kamguu ka communication, anajuanga hapo ndio iko mwanya. Nyoka inakujanga inazunguka, inatafuta mahali kuna space, hapo ndio inataka kuingilia. So if your problem is communication, work on it so asije akaingilia pale. If your problem is the bedroom, work on it so that asije akaingilia pale. If your problem is finances, chunga sana asiingilie pale. If your problem is your relationship with this in loves, hawa si umesikia yangu ni siri, ni siri Mungu alitusaidia tukagundua. Na mother in love ni mtu mzuri ukijua kukaa naye. Saikolojia yake tu unacheza nayo na anakaa akiimbanga wewe peke yake. Wewe tu ndio mtoto yangu. Hata anasema, hata anakupatia siri mingi kuliko vile anapea vijana yake. Maana anaona this is my son. Hallelujah. This is my daughter. Kwa sababu upende usipende, uliolewa huko ama ulioa huko. So you have no option. You are part of that family, you like it or not. So the best thing, coping mechanism. Start learning on how to survive here. Survival tactics. Ujue hii boma nitakaa aje na huyu mama. Kama anakuanga wa kelele, jua vile utaishi na hii kelele mpaka Mungu ataamua. Kama ni wa vita, kama ni wa kamnyweso, kama ni wa kanisa kama wangu, unashukuru. Anapenda maombi sana. So mimi yangu ni kumuombea. Mama tuombe. Anajua hii kijana yangu nimefika. Mama, mama tuombe. Ukimpea prayer items, anasikia now you are doing good. Study your mother in love. Ile line anapenda pitia wapi? Sasa wewe unajua mother in love hapendi hii na unakanyaga huko. Si mtakorofishana tu. Halo? Sasa wewe unaenda hiyo barabara yenye unajua tu akijua hii lazima kitaumana. Usiende huko. Wewe pitia ile mahali unajua anafurahia. Mwambie mama tunataka tuende fasting. Anasikia kijana yangu. Anaenda kuombea msichana yangu. Ai, Mungu asifiwe. Mama tuombe. You know, you talk to your mother in love, eh? Unamwambia mama askofu, pengine umeoa huko. Mama askofu, tunashukuru Mungu tunaenda conference. Akisikia hivyo anapiga magoti. Mungu akienda conference waongeleshe, wafunulie. You know, akisikia hivyo anatulia. Are we together? Chunga shetani, ukimwachia nafasi ataingilia kwa hiyo mlango. Na akiingia kumtoa si rahisi. Very hard. Ukimchokora kidogo, venom anaitoa mahali ameficha, anaileta mahali karibu. Na akispit venom, things become more worse. Akiamua kuuma mtu, things become even more worse. Manake inahitaji sasa, unajua mtu ameumwa na nyoka hawezi jitibu, lazima aitane. Kujeni! Hapo ndio unaanza kuona unaanza kuitwa. Kuja! Mtu ameuma. Ukisikia unaambiwa kuja utuongeleshe, kuja tuongee, ujue hii kuna nyoka imeuma mtu hapa. Iko nyoka imeumana. Maana watu wasipoumwa hawaongei. They are very comfortable. But if the snake comes in, if the devil comes in, atauma watu. The Bible says resist the devil. Tufunike. One good thing about marriage, let's resist the devil.
Amen.
And when we resist him, he will not come in.
Yes.
Bwana asifiwe sana. That was my introduction. Praise the Lord. Now, I want us to get into the root of the matter. Can you get a piece of paper? All of us. Don't write your name, but a piece of paper. Inawezekana. I don't know if you can get pieces of paper. Nataka tufanye a simple exercise. Tunataka tupate makaratasi fulani. Tunaweza? Naomba tu. Naomba tafadhali. Kama inawezekana. Kuna exercise naomba tufanye, si kubwa sana. Kiasi tu. Kiasi. Kiasi tu. Nataka tuandike maneno haya. Tutasoma pamoja leo. Leo hii ni yetu, interactive, eh? Si ni kweli? Hii si ya pastor peke yake. Bwana asifiwe. Amen. Hii ni yetu sisi wote. Mpaka hapo Mungu ametuongelesha kitu.
Yeah.
Tunaendelea vizuri?
Yeah.
Asante. Ni vile sijaambiwa time yangu inaenda mpaka saa ngapi, so msikuwe na wasiwasi. Tunaendelea tukiendelea. Tuendelee kabisa mpaka saa ile nitaambiwa stop, ndio mimi nasimamia hapo. Hallelujah. Yes. I want to handle something a little bit about us as a couple serving God together. Eh? Serving God together as a couple. Tuko pamoja. Serving God together as a couple. Serving God together as a couple. That will be our topic. So I want to us to answer the following questions.
Nataka nikupee swali. Nataka nikupatie hii kitu. Kwanza uniandikie hapo kama couple ama kama individual. Kakaratasi tu. Kakaratasi. Alafu wewe na spouse wako kama mko wawili mnaweza andika hivi. Poleni, hii nimekuja tu nikatokelezea naye. Kama kitabu yako inaweza saidika kupata kakaratasi mahali, na usiandike jina. So I want you to answer this.
Anybody missing a paper?
Nani anahitaji karatasi haujapata? Tukutafutie. Okay. Kama tuko set. Okay. And you will be surprised. Let's hear what people do together. But kuna mwingine ambaye na karatasi, kuna ingine pale Chepshi. Yes. Na kuna alafu mattress tunanyang'anyana, ni unavuruta navuruta, bora tukutane hapa katikati kwa mattress. Kwa pillow, not mattress, kwa pillow. Pillow ni kidogo, so pillow ni moja, tulitupa ingine. Pillow ni moja. So sisi wote tunang'ang'ania wapi? Hapa katikati. You know it makes marriage interesting, eh? In marriage you should be very creative. Creativity. Lakini mimi najua Ukalenjin inaanza kutusumbua. Na hiyo nitasumbuana nayo mpaka nimalize. Na Uluya na nini, hiyo ni sawa. So let's listen. Nani amebaki na yake? Okay, let me read. Listen to this. We eat together, sleep together, very good. Share our money together, go to church together, take care of our children together, go to the market to buy food together.
Wow.
Unajua kuna mwingine anaendanga supermarket peke yake. Sasa hao wanaendanga together sokoni huko ya ile ya maembe, ndizi, chagua hii, unaona. Sikia tu vile watu wanaishi mzuri. Ha. We go to hospital together. We worship and go to fellowship together. Hawa wanaendanga ushirika, Bwana asifiwe sana. Haya, we listen to another one. Praying together, We shower together, wow. Sleeping together, Eating together, Walking together, sawa. Not the unique things. We watch movies together. We go out for lunch and dinner together. We make stories and dance. Wow. We sleep together. We pray together. Glory to God. Na ujue yote ni ya watu wameokoka. Kwa hivyo usikilize vizuri. We eat together. We laugh together. We sleep together. We serve God together. We preach and pray together. Visitation together. We sing. We drive. We go places. We talk. We read the Bible together. We go to church together. We work on our lawn. Tunakata nyasi pamoja. We harvest maize together. We go and see our cows together. We prepare cows and feed them together. Wow, sikiza tu maneno. Very good. Haya, we sleep together in one bed. We pray together. Usiseme ya mtu. Sikiliza tu. We eat together. We raise children together. We go to church together. We go out to picnic together. We make decisions together. We advise one another together. We go shopping together. We argue together. We share responsibilities together. We travel together. We visit our children in school together. We go to the shamba together. We visit our in-laws together.
Together.
Very good. Good. Tuanze na tuone ingine. Huyu ameandika mpaka page 2. Wow. We sleep together in one bed. We cover ourselves with one blanket. We bath together. We eat together, sharing one plate, and anaweka into bracket. We have fun together, playing, and we cuddle together. Wow. Cracking jokes together and laughing to the top of our voices together. Reminding ourselves how we started our journey together in marriage, sweet memories, reminding ourselves of how we have come, how far we have come. We discuss many issues, solving problems together. We disagree and agree together, discussing about our children and seeing our best we can take care of them together. We pray together. Things we do together as a couple. We sit together, we eat together, we sleep together, we pray together, we shower together. Direct to the point. We eat together, we sleep together, we shower together, we pray together. We sleep together. We go for a walk together.
Hata hiyo.
Okay. We laugh together, sit together. Okay. We handle our problems together. Good. And then we read another one. Sleeping together, eating together, going to church together, working together, praying together, worshiping together. Good. Haya, sleeping together, eating together, coming home together after job, praying together every morning and evening, having fun together at our free time, visiting places, planning together, finances, we work, plan our work together, our activities, our farming, watching football together. Hawa ni watu wa Man U na Chelsea. Addressing our children's needs and issues together. Thank you very much. We sleep together, we eat together, we solve issues together, we help each other. Sharing our meals together, sharing the bed together, we eat, we go out together, we visit relatives together, we go to church together, yeah? We pay school fees together, we go to hospital together, we go to funerals together, we pray together, we shop together, guiding and caring for our children. Hao hata mazishi wanaendanga. Mazishi. Listen to what? This is marriage. Huh? Marriage is very interesting. These are sweet things. Things we do together, kids shopping together, eating together, traveling together, attending school, meeting together, and church, discussing investments together, listening to sermons together, quarreling together. Kinaumananga hapo. Kinachemuka. Very good. It's good we learn from each other. We sleep together, we eat together, we come to church together, we pray together, we go to work together, we solve our challenges together, we spend our finances together. Hawa wanasemanga weka pesa hapa. Tuende tujue vile tutafanya. We pray together, we go to church together, we talk a lot over many issues, we talk to our children together. Wow, unaona hawa wanaongelesha watoto together. We discuss money together, we sleep together. Yeah? Okay, and make love, etc. Very good. We plan our things together. Huyu amesema walalangi tu wanafanya. Sleep on one bed. Family fellowships. Eat together. Uzuri sasa jina hakuna, kwa hivyo bishop hajajua ni ya nani. Discussing and we discipline our children together. We worship together. We pray together. Things we do together. We sleep together. We eat together. We walk together. We read the Bible together. We bath together. And many other together. Okay. Things we do together. We sleep together. We work together. We share all financial information together. We purchase goods together. We take care of our children together and our welfare matters together. We have fun and go out together. We minister together in the church and even in the body of Christ together. Wow, wow, unaona. We eat together, we sleep together, we pray together. Something? What has interested you most? As you have been listening, the most interesting one. Hiyo nimesikia ni interesting. Which one? Quarreling together. Huh? Here says quarreling. Huyu amesikia hawa wanalimananga pamoja. Wanachemusha inaenda. Sasa hatujui kama sauti inakuanga juu chini in the presence of children. All right, yes. Warring together. Aha, hiyo ni interesting kwako. Yenye umesikia ya mwingine na ni interesting. Somebody else? This side. Chenye umesikia ikakuinterest sana. Okay, anyone? Ni nini imekuinterest sana? Let's hear. Yeah, that was interesting.
Dancing together.
Dancing together. Yeah, that is interesting. Wako tu kwa nyumba na wame. I don't know which type of songs, but it's sweet. Najua marriage ni ujinga. Marriage ni utoto, eh? When you stop that childish thing, marriage doesn't become interesting and sweet. Wow. Mwingine that you have noted, that one is unique. Eh? What have you noted that is unique? Sema, naya, which one is more dangerous?
Quarreling together.
Quarreling together. Hey, hiyo sasa ni hatari. Ingine chenye umenote ni serious. Hey, hiyo ni serious hiyo. Ingine? Okay. Now, what has challenged you? What is the one thing that you are taking with you? Please don't say. Write it down. Get a piece on your book. Something that you have noted that this one I'll go and try. Usiliweke kwa karatasi, usiweke kwa karatasi. Hii sasa ni yako.
Yako, andika kwa notebook yako chenye umenote kutoka kwa hizi utaenda upractice, eh? What you will go and practice. Unasema hii nitaenda kujaribu. Hii nimesikia hii ni mpya kwangu, sijawahi fanya. I will go and try. I will go and try. Hii inatosha niandike dissertation nayo. Hii inatosha nifanye. Hii nimefanya, hii nime collect data. Yeah? Professor, si nime collect data. I've collected data. Marriage according to Ekklesia Eldoret. So na hakuna mtu atajua ni wapi. One church nimeandika, nilichukua couples wakasema, if I sit down, this one is a good one, eh? I can write something.
Yeah, very nice, very nice.
I can write a paper on this, eh?
Yeah, yeah, correct.
Kabisa, hii ni mzuri. Very interesting. Very interesting. Alafu nifanye sampling nione zile ziko together mingi, alafu zile hakuna. This one can really help, eh? And then I can do something.
Yeah.
I can publish something on this.
Yeah.
A good one. I like it. Thank you for being sincere.
And sell it back to us.
Yeah, I can sell it back to you.
Yeah.
Together. The things that you have heard which are spiritual from all these spiritual things that you have heard that we have couples do together in church. Moja yenye umesikia spiritual. Wacha sasa ile ya maisha ya kawaida. Spiritual. Yes, reading the Bible together. So note them down, please. Get in your notebook, andika spiritual things couples do together. Number one, reading the Bible together. You have noted that one. Praying together. Number two. Ingine. Another spiritual thing we have noted. Yes. Fellowshipping together. Very good. Hiyo ni spiritual also. Another one.
Na mbona hata inastahili kuwa going to church together.
Going to church together. Serving God together. So, number one, tumesema tuandike, going to church together. Number two, praying.
Preaching together.
Praying together.
Preaching.
Yes. We have seen number three, preaching together. Another one, fellowshipping together.
Even giving.
Yes, sasa hapo nilikuwa ninangoja.
Giving.
Fellowshipping together. Giving together. Singing together. Reading the Bible together. What else do you think?
Visiting.
Visiting together, visiting other church members, right? Any other? Kuna ingine tumesema? Acts chapter number 5. Acts chapter number 5, I want to talk about a couple and how they supported God's work together. This one was serving God together. Yes, I like Ananias and Sapphira for one thing. That one was they were serving God together. So I want to talk about supporting God's work together as a couple. Remember Two things we said about the three things we said. We said number one, God wants us to have a happy marriage, right?
Yes.
Happy marriage.
God has a plan.
Number two, we said a good plan.
Satan is the enemy. God has a plan.
Good plan for our marriage. And number three, we said
The enemy is Satan is the enemy to our marriage.
Satan is the enemy, not each other. So, supporting God's work, when we talk about number two, that God has a, thank you very much, that God has a good plan. This is where we are. God has a good plan. God has a good plan. This one. Yeah. This one is dead now. God has a good plan. Eh? When we say God has a good plan. Now, one of the plans that God has for us is that we support God's work as a couple. God brought us together. Mungu alituleta pamoja kama mke na mume tushikilie kazi yake. Kazi ya kanisa si ya askofu na mama. Maono, wao ni wabeba maono. Are you together as couples?
Yes.
Kazi yao ni kubeba maono. Ni kama vile Musa alibeba maono ya kutoa Waisraeli Misri awapeleke Kanaan. Lakini ilikuwa jukumu la Waisraeli kushikilia Musa kuhakikisha ndoto ama makusudi ya Mungu yenye ameweka kwa Musa itimie. Nirudie. Mungu alikuwa na mpango wa kutoa Waisraeli Misri awapeleke Kanaan. Sawa? Huo mpango Mungu hangefanya bila kutumia mwanadamu na hangetumia wote at the same time. So sauti yake akachukua mtu mmoja anaitwa Musa akamnenea, akamwambia wewe ninakutuma uwe kiongozi. Wewe kazi yako ni kubeba, uende uambie watu mpango yangu kama Mungu ni kutoa hawa watu Misri kuwapeleka Kanaan. So Musa alipowaelezea wao wakachukua, sasa kazi yao ni kuuliza Musa, tufanye aje ndio tufike? So Musa alikuwa mbeba maono, tuko pamoja? Lakini wao Waisraeli kulikuwa na jukumu lao la kuhakikisha hilo jambo limetimia. Sawa? Wamefika to the destination. Now, marriage, Mungu akileta kwa kanisa ndoa yoyote, kuna jambo Mungu ameweka ndani ya jamii ama ya couple kwa sababu ya kazi yake, si kwa sababu ya nyinyi kupendana tu na kuzaa watoto. Kuna kuanga na kitu cha Mungu ndani. That is why in Acts chapter number 5 we can read from verse 1 to 10. Can I have someone to read on my behalf? Acts of the Apostles chapter number 5 verse 1 to 10. Ni familia. Najua si tunajua picha mbaya, lakini wachana na hiyo picha mbaya. I want us to see a couple that was ready and willing to support God's work. Hata kama ilifail, lakini they had that heart. This is what God wants for us as a couple. Tunaweza pata msomi atusaidie? Matendo ya Mitume mlango wa 10, mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi 10.
A volunteer.
Yes.
I'm reading the book of Acts chapter number 5, starting from number 1.
Acts. Yes. Yes.
The Bible says, "Now a man named Ananias, together with his wife Sapphira, also sold a piece of property." Verse number 2. With his wife's full knowledge, he kept back part of the money for himself, but brought the rest and put it at the apostles' feet. Verse number 3. Then Peter said, "Ananias, how is it that Satan has so filled your heart, that you have lied to the Holy Spirit and have kept for yourself some of the money you received for the land?" Verse number 4. Verse number 4. Didn't it belong to you before it was sold?
And after it was sold, wasn't the money at your disposal? What made you think of doing such thing? You have not lied just to human being, but to God. Verse number 5. When Ananias heard this, he fell down and died. And great fear seized all who heard that had happened. Verse number 6. Then some young men came forward, wrapped up his body, and carried him out and buried him. Verse number 7. About 3 hours later, his wife came in, not knowing that what had happened. Verse number 8. Peter asked her, "Tell me, is this the price you and Ananias got for the land?" "Yes," she said, "that is the price." Then verse number 9, Peter said to her, "How could you conspire to test the Spirit of the Lord? Listen, the feet of the men who buried your husband are at the door, and they will carry you out also." Verse number 10. At that moment, she fell down at his feet and died. Then the young men came in and, finding her dead, carried her out and buried her beside her husband.
Thank you. Now, the story of Ananias and Sapphira is the story of a church, not outside the church. These people were in a church, eh? Walikuwa washirika kwa kanisa. Hallelujah. Na walikuwa washirika wazuri. Walikuwa wanaenda kanisa ile ya kwanza. Hapo before there was a man called Barnabas, alitoa vitu. So they were happy. People were busy selling their possessions, eh? Wanauza, and then the church was sharing. You read the story of Acts from chapter 3 kuendelea, ati wanauza, kanisa limekuwa 3,000 people, so people were busy sharing. Huyu anauza possession, kama kuna mtu ako na need. Wao pia kama couple, kuna kitu walifanya together. Let's talk about it. What did they do together? Yeah?
They sold their property.
One, sold property together.
You must have discussed first.
Part of it.
You must have agreed.
Mm-hmm. They agreed together. Mm-hmm. What else?
They deceived.
They lied together. They lied together. So si mzuri peke yake. Kuna kwa na pande mbaya, wanapanga njama pamoja. Okay, what else? They died together. Okay, they died together. Before dying.
They gave.
They gave together. Mm-hmm. Sold, gave. Mm-hmm. Mm. Gave together. Mm-hmm. What else? They used to go to church together. They worshipped together. Very good. Wanaendanga church together. Uh-huh. Mm-hmm. What else can we see they did together? Anania and Sapphira? Uh-huh. Kabla ya kukufa. They agreed together. Very good. Mm-hmm. They sold together. They lied together. They worshipped together. He agreed ni promise. Did they promise together? They promised together, si ndio? Or vowed together. Let's think about couples, eh? Watu wangapi wanauzanga vitu pamoja? Hii couple ilikuwa healthy ama ilikuwa unhealthy? Was this a healthy couple? Despite dying, eh? Wangapi wanaunga mkono that it was a healthy couple? Okay. Wangapi wanasema hii couple ilikuwa imepotea? Hii couple nyungu yao nyoka iliingia. Yeah? Iliingilia mlango ya wapi?
Ya pesa.
Mlango ya pesa. Kumbuka tulisema vitu nne. Four things, eh? 1, 2, 3 and 4. So number 1 tulisema ni nini? Communication, right? Number 2, finances, eh? Number 3, in-laws, eh? And number 4, we said bedroom. Wacha tuiweke tu vile inakaa. So wao mahali waliangukia ni hapa, si ndio? How was their communication?
Good.
Okay, kuna mkono pale.
May I want to ask a question concerning this couple.
Yes, ask.
Before we looked at it, they did things together.
Yes.
We are not told that they were supposed, in the Bible, we are not told somewhere that they were supposed to take all the proceedings together. What was so wrong that by keeping some of it?
What was so wrong?
And they agreed to keep part, both of them.
Okay.
And there is no haikuwa na ile kitu imeandikwa ya kwamba lazima wangepeleka zote, the whole.
Yes.
They had vowed.
They had vowed.
Yeah, it's their vow which tied them.
Where is that vow? Where is that? Where is it written?
Bishop amekamata hiyo swali.
Waliamua apeleke nje wote wawili. Kwa hivyo sisi tukiuza kipande na mke wangu tuseme tunapeleka nusu au quarter na we have agreed. Why should we die?
Okay, they died because the agreement was done by the apostles all together.
Yes. They don't? Yes. Okay.
Whatever you sell, you bring it as whole of it.
You bring. Okay.
And that's why they hide some of money.
Some of the money.
But the agreement was whatever you have, you bring it whole.
Wakaficha. Walete yote. Na wao wakaficha. Sasa yeye anauliza ni wapi ilikuwa haionekani, yeye anauliza ni wapi walikubaliana. Yeah?
Tutaona.
I cannot hide. I think the vow was made internally, and there's somewhere in the Bible that says God listens to our heart more than what you speak.
Yes. Okay. All right. I want to read for us verse number they were asked, is this all the money? Is this all the money? Verse number 3. And Peter said to Ananias, why has Satan filled your heart that you have lied to the Holy Ghost to keep back part of the price of the land? I tend to think they were asked, is this all the money that you sold? Then he said, yes. I think that one was the problem. The problem was that. Because if you see when the wife came, and it was about the space of 3 hours when the wife now came. And when the wife came in a span of 3 hours, we are in verse number 7, not knowing what had come in. And Peter answered and unto her, tell me whether you sold the land for so much. Nataka uniambie dada, hiyo shamba, hii ndio pesa yenye mliuza yote? Dada alisema nini? Angesema ndugu, hapana. Ingine tumebakisha, tulikubaliana tubakisha. Lakini alisema, then she said, yes, for so much.
Alisema yes.
Then Peter said, verse number 9, unto her, how is it that you have agreed together to tempt the Spirit of the Lord? Behold the feet of the... So akawaambia mumekubaliana. So tunaona, okay, have you answered your question? Good. Sasa, now we look at, they sold property together, they agreed together. We are asking, was this a healthy couple or was it unhealthy? Was this couple healthy? The only challenge they had, when you look at them, ni kwamba walikubali kuficha. Hata kama walikuwa na uamuzi, walikuwa wazuri, wanaenda kanisa pamoja, wana worship na kufellowship pamoja, wana agree, sio ni kitu positive. Lakini kitu negative yenye tunaona kwao, walikubaliana kuficha. Kuna siri wanaweka.
And let me tell us, as a couple, anytime you put things together which are negative, it will haunt you. Chochote mnaficha kama mke na mume na ni dhambi, itawaua, itamaliza ndoa yenu. This marriage came to an end. What brought it to an end? Lies. Nyoka iliingia kwa nyungu yao, inaitwa uongo. Na uongo ilipoingia kwa hiyo ndoa, wakaficha. Na walipoficha, wakaenda mpaka madhabahuni wakiwa na siri. Mwishowe iliwaangusha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame dakika moja for a minute. Let sin of deception. It was the sin of deception. We have said they agreed together. They sold property together. They lied together. They gave together. Yes, but they gave partly. They used to go to church together. Sawa, they vowed together. Now, what I would say is one of the greatest challenges in marriage is sin. Dhambi ikiingia. Na wao ile dhambi iliingia is the sin of deception. Sin of deception. Sin of deception inamaliza ndoa. Ililete ndoa yao chini. They sold the property and kept back of the money. They pretended to give full. Both agreed and they died. Sawa sawa. Very good. Now, this is something that I want us to note. Number one, write this one down. Honesty in giving. Honesty in giving is more than the amount. That is what we can learn from them also. Honesty in giving is more important than the amount. When we are giving as a couple, because we said one of the things we do as a couple is giving, eh? When we give as a couple, let's note this, that kupeana kwetu, kutoa kwetu fedha zetu, the honesty is more important than the amount. Kama couple, haijalishi tunatoa ngapi, lakini tunatoa kwa uwazi. Sawa? Number two, tujue kwamba God values integrity. God values integrity over impressive appearance. God values integrity over impressive appearance. Integrity ni kukua wewe hata kama pastor hayuko. Msikuwa kwa nyumbani mnapigananga mangumi, lakini mkikuja mbele yetu mnakuwa watu tofauti. Hapana. Be yourself. Kama haiingiani, haiingiani. Integrity is being yourself everywhere. Eh? That is the simple definition. Be yourself everywhere. Kama wewe ni mtu ya makasiriko, kasirika tu tujuange huyu ni makasiriko, tutamsaidia. Sawa? Yes. Number three, couples must be united in truth. As couples, we must be united in truth, not in deception. How many couples, I don't want you to answer me, but how many couples have an envelope for tithing as a couple that you keep? Sisi kama couple, hii ni tithe yetu tunawekanga hapa. In your home, like for example, let me use us as an example. It's good to teach what you practice, right? Sasa kwetu kuna kuanga na envelope mahali tumeweka, imeandikwa tithe. Even our children know. Hiyo bahasha tukipata pesa katikati hapa tunaendanga tunaweka hapo. Ikifika Sunday asubuhi tunaichukua tunaenda nayo church. Yeye akipata anaweka, mimi nikilete tunaweka. Unaona? Inachangiwa na wote. Tithe envelope. Si ya kwa kanisa. The Bible says Paul was telling the church before ukuje, si unakuja kunisaidia nitatoa ngapi kwa kanisa? Unakujanga ukiwa umejipanga. Especially if you know that discipline yako katikati ya wiki unaweza kula, unaweza fanya nini, unatoa tu unaweka hapo. It's good to have an envelope in your bedroom.
Ya tithe. This is what I do when we officiate weddings. We give three things or four. One, bahasha ya tithe to the new couple, that from today nyinyi muende mtolee Mungu mkiwa pamoja. Number two, we give them a pillow, na si ya kulalia, na waambianga hii ni ya kupiga magoti ya kuomba.
Ombea.
Moja, you pray together. Number three, we give them a Bible, telling them this is the constitution of your marriage. And number three, we give them, number four, we give them a songbook, telling them make sure you make melodies in your home with a songbook. Naambia nini muimbe pamoja. We give them four. Every mimi kama kanisa nikiwa if I'm your pastor, mimi siku ya harusi ya mtu sipeani ati duvet. Waende walale, hapana, si mimi. Mimi nawapea vitu vingi. Ya kwanza, Bible. Hii ndio katiba ya Mungu kwa ndoa yenu. Number 2, mwende muimbiange Mungu kwa nyumba yenu. Number 3, mpige magoti mumuombe huyo Mungu. Number 4, mumtolee. Bahasha ndio hii. Basi. Na Mungu awabariki. Na baada ya muda nawatembelea, nauliza, vitu yangu nne niliwapea? How is it? Are they mnapiga magoti? Do you still pray? Tell them, go to your knees. It will keep your marriage. So as a couple, it's good to look at those things. Are you together? Very good. Biblical examples of unity in marriage. Let me just give you a few and then we go for lunch. Number one, we have seen these two, Ananias and Sapphira. Another one is called Aquila and Priscilla. Aquila and Priscilla in the book of Acts chapter number 18, verse 2. Na kuendelea. Acts chapter 18, you can write verse 2, verse 3, verse 18 and verse 26. These ones were ministers together. They were ministering together. You can see an example of ministering together wakiwa pamoja. Another example is Abraham and Sarah. Abraham and Sarah, they walked the journey of faith together. God spoke to them, I will make you a father of nations. I will make your descendants great. They believed God. Are we together? Good.
Amen.
Mary and Joseph, they obeyed the call of God together. Hao walibeba mwito. You can carry the calling together. Ya kwamba Mungu ametuita sisi twende tuwe missioners. Ya kwamba mna mwito. You know God can conjoin you together in calling. Are we together?
Yes.
No. Good. Very good. And finally, accountability and transparency.
Mm.
We need to be accountable to each other and transparent. Hawa hiyo ndio shida iliwasumbua, accountability and transparency. Kuna watu kwa ndoa hiyo ndio inatusumbua, hujui mtu wako ana pesa ngapi. You are not accountable to each other. Transparency is not there. And at the end, it brings us down. Thank you so much. Naomba tukienda lunch tuende tukitafakari hayo. Ama niwapee ya